Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi ahsani kutubi nidama wa afsahiha kalama wa abyaniha halalan wa harama muhkamil bayana dhahir alburhan makhdhuf min az-ziyadati wan nuqsan fihi wa'dun wa wa'id wa takhwifun wa tahdid la yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid wa ba'd. Walaqad jalastu amamakum wa lastu bikhairikum walakin huna kay udhakir nafsi wa anfusakum wa ufidakum bima afadani Allah. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu idha qila lakum tafassahu fil majalis fafsahu yafsahillahu lakum wa idha qila inshuzu fanshuzu yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat wallahu bima ta'maluna khabir. Sadaqallahu al-aliyyul azim wa ba'd. Wapenzi watazamaji, tuchukue fursa hii kumshukuru Allah mwenye enzi na alotukuka, na tumtakie rehma kiongozi wa umma huu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo tulinuia twende darsa kama tulivyokwisha kutoa taarifa, durusi za misikitini leo rasmi zinaanza, lakini kwa sababu kila kitu ni kwa kupangwa, Maulana Jalla Jalal hakujalia leo kwa taufiki yake, vimetokea visingizio hafifu, miongoni mwavyo tumechelewa muda, lakini wacha muda usipite bure bure, kwa sababu wakati una thamani. Tuanzishe kitu gharibu kigeni kidogo. Waislam, inna ma'arakata al-yawm ma'arakatul ilmi, ama vita vya kileo ni vita vya kielimu. Watu wapambane, washikamane, wajitahidi sana, wasome, na kila mwenye chochote kile basi awafunze na wenzi wake. Hata ukiwa una Qur'an, wasomeshe watu Qur'an, kwa sababu Mtume anasema khairukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allama, mbora wenu ni yule atakayeifunza Qur'ani na akaisomesha. Leo nataka ni tukumbushane kwa njia ya kusoma sasa. Kuna kitabu kinaitwa Ahadithul Mukhtar. Maana ya Hadithul Mukhtar ni kitabu ambacho kitabu hiki ni cha mufti wa Kenya. Kina hadithi 130 zilizowekwa ndani yake, part 1. Hadithul Mukhtar ni hadithi zilizochaguliwa, na hii tunaita ilmu al-hali, na hichi ni kitabu lil ibtidaiya, kwa wale watu wa mwanzo kuanza kusoma hadithi, basi mara nyingi huanzishwa vitabu hivi. Ni kitabu ambacho kina hadithi mzuri kabisa. Tutaanza kwa wale waliokuwa mwanzo kitabu hiki. Kuna wengine wamekimaliza kitabu hicho, hawa tutawavusha upande wa hadithi. Kuna daraja la pili, tutawasomesha kitabu kinaitwa Bulughul Marami min Adillati Ahkam. Maana ya Bulughul Marami, bulughu kufikia malengo, bulughu almaram, maram ni malengo, kufikia malengo, fi adillati ahkam, katika ushahidi wa sheria, na sheria ndio fiqh. Ni kitabu chenye ushahidi, ni kitabu muhimu. Watu wa kawaida na watu wa kisuna Wanakitumia kitabu hiki ili kufikia malengo yao katika elimu. Ni kitabu cha imamu anaitwa Sheikh Hajar, Imamu Hajar Al-Asqalani ndo ametunga kitabu hiki. Ni kidogo lakini ni kikubwa sana hichi kitabu, na mashekhe wengi wamekipitia hichi kitabu na wamekisomesha. Na ukipita kitabu hiki kina milango mbali na unapata ushahidi hasa wa sheria. Basi pia Bulughul Marami yenyewe inakuwaga kubwa, so pia ina sheria yake, lakini hapa imekuja kwa ijazi, lakini daraja la pili tuwasomeshe kitabu hiki pamoja na zile taswir. Kuna undani ambao bila kushika sherehe angalau pia tutaufahamu. Lakini upande wa hadithi wengine tutawasogeza, tutakuja katika kitabu cha Imam Yahya Zakaria, Muhammad Zakaria, kinaitwa Riyadhu Salihina. Riyadhu Salihina ni kitabu cha mashekhe, lakini bado ni kitabu pia cha wenye kuendelea kusoma. Riyadh maana yake bustani la waja wema, na tunamtaraji kila atakaye soma kitabu hiki atakuwa insha Allah ni mja mwema. Na hichi kitabu tutakatue tunakisomesha hivi online, watu wapate kupata material. Hizi ni lugha za Kiarabu. Sasa lugha ya Kiarabu tumehimizwa sana ianze kusomeshwa sana, watu wasome somo la sarfa, ambayo sarfa imekuja kwa watu wawili, miongoni mwao Sayyidina Ali kaileta. Na sarfa huwa ina tabia inabadilika katikati. Watu wasome somo la nahau, na nahau imekuwa tukufu kuliko lugha zote kwa sababu yenyewe inazingatiwa mwisho. Watu wasome mantiki, wajue mambo ya taarudhu, lakini pia vile vile somo la balagha, watu waelewe vitu kama hivyo, pamoja na ishtiqaq. Tutasoma kitabu maarufu Matnu Aljurumia, kitabu hiki cha Sheikh Sanhajij tutakisoma cha Muhammad ibn Muhammad Sanhaji, Mwenyezi Mungu amtilie kheri. Na hivi vitabu vyote tukivimaliza, hao mashekhe tutawarehemu inshallah. Lakini tutasoma na kitabu chengine cha Nahwu al-Wadih, mifano iliyokuwa wazi kabisa, na hiki nacho kitatusaidia kwa sisi ambao tunaanza. Lakini tutaingia mpaka ka Firawi, mpaka Alfia, vitabu vyote mpaka cha Imam Malik. Ama sarfa kuna mukarrara huu tutakwenda nao, sio mizano sarfa, lakini ni mzuri sana pia, utatusaidia katika lugha. Tutaenda taratibu bila ya jazba, ili wenye kufuatilia wapate faida. Ukiwa nyumbani kwako, uwe kazi yako kununua vitabu afu kupitia haya masomo, afu tuombe dua. Lakini hatutobakia nyuma, inshallah tutasonga na tafsiri ya Qur'an. Tafsiri ziko nyingi, lakini tutachukua hii ya Sheikh Jalalain, watukufu wawili hawa, wanazuoni wawili. Tutaanza kusomea ganda lake kisha ndani, ili ukipata kitabu cha Sheikh ujue nini maana yake. Yule anayeanza akishamaliza kitabu chake hiki, basi inshallah ataendelea kutwalii na wengine wataendelea na hicho kitabu.